Tumefika hapa kwa sababu ya kuweza kushuhudia jinsi ambavyo watu wanajitokeza ili kuweza kupiga kura. Jinsi tunavyojua, UDA ina conduct grassroots elections. Hii grassroots election tunapiga kura kuanzia kwa polling center ya kila mtu. Leo hivi uko na opportunity ya kuchagua ule kiongozi ambaye unataka akuwe representative wako at your local polling center. Hii kura ya leo tunapigia wafanyibiashara, tunapigia wakulima, tunapigia member ule anataka tu kuwa member, pia tunapigia wale ambao ni wakilishi wa vijana. So kwa hivyo ninataka tu niulize wale wote ambao wangependa sana kuhusishwa katika kuchagua viongozi wao at the local grassroots level, leo ndio wakati ya wewe kuweza kujitokeza na kuweza kufanya hivyo.
Kwa hivyo tunazidi kuwa encourage hata kama ni wale ambao ni mama mboga, wale ambao ni bodaboda, wakuje kwa dakika chache tu, dakika 10 hivi watenge, watakuwa wamemaliza hiyo shughuli.
Wakuja. Tutakuwa tumemaliza.
Na tutakapomaliza, nafikiri tutaweza kupata viongozi ambao wataweza kutusaidia kama chama cha UDA ili kuweza kuimarisha chama hichi katika kaunti ya Bungoma.
Janet Kihara, mimi ni contestant hapa Moi Primary wa hii election ya UDA, na nataka kusema hii election ni ya haki na kweli, kwa sababu naona zile mitambo wanatumia ni za kisasa na huwezi iba, kwa sababu hata huwezi piga kura mara mbili. Nashukuru chama chetu cha UDA kwa sababu kimeweza kuleta mambo mzuri jinsi ya kupiga kura, kwa sababu hasa hii wakati watu wamepiganga kura hii ya kurusha kwa bucket, kura zimekuwa zikiibiwa, lakini ya leo kura yako ukipigiwa ni digital, unaiona imeingia, we mwenyewe ukipiga kura unaona imeingia.
Wakati imeanza na amani, ingawa there is a very low turnout in some areas, but hapa Namachanja na Moi you can see the turnout is picking up. Maybe the other areas, after lunch ama jioni jioni before tufunge shughuli, watu watakuwa wamepiga kura. Mimi kitu natarajia tu baada ya hii shughuli tutakuwa tumepata officials ya every representative kwa every polling center, ili kwenda mbele tuweze pia kwenda ward elections, tukiendelea kule mbele ili tuweze kupata ambaye watashughulikia mambo ya vyama.
Pale Kanduyi Showground tumetoka huko na turnout si mbaya sana. Actually naona huko hata ni kama nitashinda bila kupingwa, sababu naona watu wengi ndio wamekuja, wangu ndio wamekuwa wengi sana, so kumaanisha chama iko imara.
Hello? Hello? Kidogo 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 na kushtua kidogo tu. Kidogo. Manunda amesema tukuje, lakini mimi sijakuja.
Yaani huwezi Julius Moi. Kuna ule jamaa mwingine nasikia Eric na ni mgumu nasikia.
Sasa Eric ako kuwa na utofauti yako na Bazenga.
Sasa umeanza ku.
Na nini? Nani hapo? Sio swali ungameuliza.
Unajua ni kuambia kuja nina mbona nimekutafuta. Ruto alitembea Kenya within one year amezunguka Kenya mzima.
Ya huyo na huyo hata.